Kwa jirani. Kwa wote duniani. Utabiri wa kale umetimizwa. Mungu ametujia tulivyonena. Dunia yote imefurahi sana. Amezaliwa ndiye Mungu Mwana. Nyimbo za kushukuru. Tumepewa uhuru. Kuwa nayo furaha. Tujazwe ufasaha. Utabiri wa kale umetimizwa. Mungu ametujia tulivyonenwa. Dunia yote imefurahi sana. Amezaliwa ndiye Mungu Mwana. Anaimba amani. Iwepo duniani. Waliowaridhia. Utabiri wa kale umetimizwa. Mungu ametujia tulivyonenwa. Dunia yote imefurahi sana. Amezaliwa ndiye Mungu Mwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu, leo kanisa linaadhimisha sherehe ya Epifania, tokeo la Bwana. Bwana aliyetokea ndani yetu, mwanga uliozuka duniani. Na tokeo la Bwana ndiyo sherehe kubwa ndani ya sherehe hizi za Noeli, kwani Kristo anatokea ndani yetu na anatambulika kama mfalme, kuhani na nabii. Tunapoadhimisha sherehe hii, tujiombee sisi wenyewe ili Bwana aliyejitambulisha kuwa mfalme, kuhani na nabii aweze pia kuwa kwetu ni mfalme, kuhani na nabii. Katika ibada hii tunasali kumwombea marehemu Cecilia Karonji ambaye ni mama wa Rosemary Karonji ili apate pumziko la milele mbinguni. Brothers and sisters, today we celebrate the solemnity of Epiphany of the Lord. We celebrate this in honor as is a great feast in this Christmas time, as Jesus himself is revealing to us. Let us pray. Jesus, who was revealed to us as a prophet, priest, and king, so that he may be king, priest, and prophet in our life. And in this Eucharist celebration, we celebrate this Mass, and we are praying for Cecilia Karonji, the mother of Rosemary Karonji, So that she may have eternal rest in heaven. Tukiwa na nia hizo, tukiri dhambi zetu, tupate kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana, tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana. Bwana utuhurumie. Utuhurumie. E Kristo, e Kristo, e Kristo. Tuhurumie. E Kristo, e Kristo, e Kristo. Kristo utuhurumie. Utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana. Tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana. Bwana utuhurumie.
Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni.
Amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Siku ya leo ulimfunua mwanao pekee kwa mataifa wakiongozwa na nyota. Utujalie kwa wema ili sisi tuliokwisha kumtambua kwa imani tuongoze hadi kukutazama katika uzima wa utukufu wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo ni njia ya wokovu wetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Amka, uangaze ewe Yerusalemu, kwa kuwa nuru yako imekuja, nao utukufu wa Bwana umekaa juu yako. Tazama, giza limeifunika dunia, na giza kuu limeifunika mataifa. Lakini juu yako Bwana atatokea, nao utukufu wake utaonekana juu yako. Mataifa watatembea katika mwanga wako, na ufalme katika weupe wa alfajiri wako. Inua macho, utazame pande zote. Wote wamekusanyika, wanakukujia. Wana wako wanakuja kutoka mbali, binti zako wanabebwa kiunoni. Kwa kuona hayo utatiwa nuru, moyo wako utapendezwa nao na kuona raha. Maana mali ya nchi za ng'ambo na bahari zitakukujia, na utajiri wa mataifa utakuja kwa wingi. Makundi ya ngamia watakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Watu wa Sheba watakuja wakilete dhahabu na ubani na kutangaza sifa za Bwana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Mataifa yote ya ulimwengu watakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya ulimwengu yatakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya ulimwengu watakusujudia, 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 e Bwana.
E Mungu, umpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki, na wanyonge kwa usawa. Mataifa yote ya ulimwengu watakusujudia, e Bwana. Katika siku zake haki iendelee, na amani izidi mpaka mwezi ukome. Atawale toka bahari hata bahari, na toka ule mto hata misho ya dunia.
Mataifa yote ya ulimwengu watakusujudia, e Bwana.
Wafalme watashi na visa wa watoto wa kodi. Wafalme wa Sheba na Seba wataleta zawadi. Wafalme wote wa dunia watamwangukia. Mataifa yote watamtumikia.
Mataifa yote ya ulimwengu yatakusujudia, e Bwana.
Maana atakomboa maskini mwenye kumlilia, na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na muhitaji, na anayeokoa maisha ya wahitaji.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Efeso. Ndugu, nadhani mmesikia jinsi Mungu alivyonikabidhi neema ya kuwasaidia ninyi, yaani kwa kunifunulia ujuzi wa fumbo. Kwa wazee wa zamani, fumbo hilo halikujulikana kama lilivyofunuliwa sasa na Roho kwa mitume na manabii wake watakatifu. Maana sasa watu wa mataifa hurithi pamoja nasi, pia ni viungo vya mwili mmoja nasi, na wanashiriki ahadi moja nasi katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Yake mashariki, tumekuja kumwabudu Bwana. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. We are reading from the Gospel of Matthew, chapter 2, verse 1 to 12. When Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of King Herod, behold, the Magi from the east arrived in Jerusalem, saying, "Where is the newborn King of Jews? We saw his star at its rising and have come to do him homage." When the King Herod heard this, he was greatly troubled, and all Jerusalem with him. Assembling all the chief priests and scribes of the people, he inquired on them where the Christ was to be born. They said to him, "In Bethlehem of Judea. For thus it was written through the prophet, 'And you, Bethlehem, land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah, since from you shall come a ruler who is to shepherd my people Israel.' Then Herod called the Magi secretly and ascertained from them the time of the star's appearance. He sent them to Bethlehem and said, "Go and search diligently for the child. When you have found him, bring me word, that I too may go and do him homage." After their audience with the king, they set out, and behold, the star that they had seen at its rising preceded them until it came and stopped over the place where the child was. They were overjoyed at seeing the star, and on entering the house, they saw the child with Mary, his mother. They prostrated themselves and did him homage. Then they opened their treasures and offered him gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in the dream not to return to Herod, they departed for their country by another way. Neno la Bwana. Dhambi zote zimeondolewa kwa Injili iliyotangazwa. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya Epifania. Epifania, neno la Kiyunani linalomaanisha tokeo. Na tunapoadhimisha tokeo la Bwana, tunaadhimisha siku ya furaha, siku ya shangwe, kwa maana leo Ndipo Bwana alidhihirishwa kwa wanadamu. Wanadamu walimuona wakafurahi kwamba wamemuona Mwokozi. Na leo ndio roho yenyewe ya Christmas, kwa sababu leo ndio wale wachungaji na watu wote walimuona mtoto Yesu na wakaanza kushangilia kwa sababu waliona ufalme wa Mungu mabegani mwake. Walimuona kwamba ni mtoto wa ajabu kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu ambaye ilikuwa pamoja naye. Kwa hiyo leo ni sikukuu ya furaha, siku ya shangwe, siku ya kufurahi, siku ya kushangilia kwa sababu Mwokozi yuko kati yetu. Ndio maana kila injili inavyosomwa inatangulizwa na furaha. Ndio maana ya shangilio. Mimi nimeshangaa huwa tukiimba shangilio watu wanasema haleluya, hale. Shangilio natakiwa ushangilie, yaani kanisa linatikisika kwamba Yesu anakuja kwa somo la injili. Ndivyo na wale wachungaji baada ya Yesu kudhihirishwa kwao walijawa na furaha na walimshangilia Kristo kwa sababu Kristo alikuja kwenye mioyo yao. Na wale wachungaji wakaenda wakatoa habari kwamba tumemwona Mwokozi, mfalme wa ulimwengu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe hii, tunaadhimisha tokeo la Mwokozi, mwanga unaokuja mioyoni mwetu. Na huu mwanga unatuletea nini? Tunasema mwanga unakuja. Huu mwanga wa Kristo, Kristo anayejitokeza ndani yetu, anatuletea matumaini ili tuishi kama watu ambao wanangojea kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Anatuletea matumaini. Na ndio maana mwaka huu tunapoadhimisha miaka 2025 baada ya Ukristo, Baba Mtakatifu ametuomba tutafakari juu ya matumaini. Ametuomba sisi wa Kristo ambao tunamwamini Kristo tuone matumaini mapya katika Kristo Yesu. Matumaini mapya. Na matumaini hayo yawe ni kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu. Na matumaini hayo yatuonyeshe kwamba Kristo ndiye mwenye nguvu. Ndio maana tunaadhimisha tokeo lake. Kristo ndiye mwenye nguvu. Tunakumbuka kuna wimbo unaimba, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Hizi nyimbo ni za zamani lakini nzuri, zina teolojia ya kanisa. Kwa maana ana uwezo wa milele. Nakumbuka tulikuwa tunaimba, ukienda kwenye msiba, kama mlishaenda kwenye msiba, unasikia watu wanabeba mwili wa marehemu wanaimba tumaini letu ni kwa huku analia. Sasa mimi najiuliza, kama tumaini lako kwa Bwana ana uwezo, sasa unapiga kelele hii nini sasa? Unashangaa wananyingana tumaini. Nasema hilo tumaini la uongo. Tumaini letu likiwa ni kwa Bwana, hatutakuwa na mashaka yoyote. Hawa wachungaji, hawa wafalme waliomtolea Yesu zawadi, wanamtolea zawadi ya uvumba, wanamtolea dhahabu, wanamtolea manemane, vitu vya thamani kubwa, wakionyesha uwezo wake ni wa milele. Maana yake yeye atadumu milele.
na atatawala milele. Ndugu zangu, liturujia ya leo inatuonyesha hayo matumaini, matumaini kwa watu wote, kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya watu wote, matumaini ya watu wote kupata wokovu, matumaini ya dunia yote kuokolewa, dunia yote kupata wokovu. Na tunaposhangilia hayo matumaini, tunaona kwamba imani yetu inauishwa upya, imani yetu inapewa upya. Our faith is renewed. Our faith is given a new value through this celebration of the Epiphany of the Lord. Imani yetu inafanywa upya, inang'aa na inang'aa ili sisi tutimize ahadi zetu, in order to fulfill our promises. Sisi tuna ahadi mbalimbali tumeweka kwa Mungu. Mungu anajidhihirisha kwetu kwa sherehe ya Epifania ili sisi tutimize ahadi zetu. Tuna maahadi mengi tumeweka. Tumeweka maahadi mengi. Mungu, ukinifanyia hivi nitakuheshimu siku zote. Nitafanya hivi. Sasa anajidhihirisha kwetu ili ahadi hizo tulizoweka tuweze kuzitimiza. Kwenye ile somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Isaya, tunaona wana wa Israeli wanapewa habari ya wokovu, habari ya matumaini. Wanaambiwa kwamba mfalme atakuja na huyo mfalme atawaletea mwanga. Na wanaambiwa wasimame, arise and shine for your light has come. Wanaambiwa wasimame waanze kuangaza kwa sababu mwanga wao umeshakuja. Na sisi tunaambiwa leo tunapoadhimisha sherehe hii ya tokeo la Bwana, tusimame tuangaze. Rise and shine, for your Savior is among you, is among us. Tusimame tuangaze. Tuangazeje? Tuangaze kwa maisha mapya yanayomwonyesha Kristo, maisha ya mwanga, maisha yanayotuonyesha kwamba sisi ni wafalme, sisi ni makuhani na sisi ni manabii. We are kings, we are prophets and we are priests. Lazima maisha yetu yaonyeshe hayo. Ndio maana hawa wafalme, hawa Magi ambao wametumwa kwenda kumuona mtoto Yesu walitoka sehemu mbalimbali. Tunaambiwa they were from the Gentiles, ili kuonyesha kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote, si kwa ajili yangu peke yangu, kwa ajili yetu sisi sote. Kristo amekuja kwa ajili ya watu wote. Ndio maana hawa mamajusi walitoka kwenye watu wa mataifa, hawakutoka kati ya wale Wayahudi. Walitoka kati ya watu wa mataifa kuonyesha kwamba Kristo ni kwa watu wote, Kristo ni wa wote. Kuna kwenye huwa kwenye nani? Kwenye kanisa kuna, mimi napenda sana, kuna charismatic, sijui kama nyinyi mnawafahamu. Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kwa sababu walikuwa wanasali wanarukaruka, na mimi nilikuwa napenda kurukaruka, rukaruka, namshangilia Mungu. Sasa nikawa naenda, yani nikawa naenda nikiwa sekondari, tukifunga shule unaenda kusali nao. Nasikia naimba Roho wa Bwana apewe sifa milele. Nikawa nafurahi, Roho wa Bwana apewe sifa milele. Sasa wakawa wananifurahisha sana, lakini shida, huyo Roho wa Bwana anayepewa sifa milele, wakaanza kusema kuna watu wengine hawana Roho Mtakatifu. Hapo nikawakatalia kabisa. That there are some people who do not have the Holy Spirit. Nikasema no, This is a wrong doctrine of the church. Kwa sababu Roho wa Mungu hakuja kwa ubaguzi, alikuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo hata sisi sote hapa tuna Roho wa Bwana anayepewa sifa milele. Sasa huyo Roho wa Bwana ambaye sisi wote tunaye, sasa kwa wengine amekaa tu hafanyi kazi. Kama wewe hutaki afanye kazi, anakaa hapo tu. Unaimba Roho wa Bwana, yeye yupo. Kwa hiyo shida ni kwamba sisi hatumfanyi huyo Roho wa Bwana afanye kazi ndani yetu. Hawa mamajusi wamepeleka huo ubani, manemane na dhahabu kuonyesha Yesu ni mfalme, na sisi ndiyo Yesu wa leo. Kwa sababu sisi tunaita Wakristo wana wa Yesu. Kwa hiyo sisi ni makuhani, ni wafalme na manabii, na lazima tuonyeshe Roho wa Bwana anapewa sifa milele kwa maisha yetu. Maisha yetu yampe huyo Roho wa Mungu aliyekuwa anakaa kwa Yesu, mtoto mchanga aliyezaliwa horini, na wafalme wakaona kwamba kuna kitu kikubwa ndani yake, wanamtolea mazawadi makubwa. Sisi watu waone huyo Roho wa Bwana, ili na sisi watuletee uvumba, watuletee manemane na watuletee ubani, kwa sababu na sisi tunatawala. Si kazi rahisi. Tuombe neema ya Mungu katika ibada hii, ili tunapoadhimisha hii jubilei ya matumaini ambayo Baba Mtakatifu ameitangaza, Roho wa Bwana aangaze tena upya katika mioyo yetu sisi waumini, na aingie ndani ya mioyo yetu, ndani kabisa ya nafsi zetu, na katika familia zetu na maisha yetu na kazi zetu na kila kitu, ili aweze kupewa sifa milele. Today, brothers and sisters, we celebrate the solemnity of the Epiphany of the Lord. We celebrate the revealing of Jesus to the world. Jesus is showing himself to the world. It is the day when the light of Christ shines upon the nations. It is the day when the light of Christ shines upon the nations, bringing hope to all, bringing hope to us. The main teaching of today's liturgy is about hope. The main teaching as we celebrate the Epiphany of the Lord is about hope. Hope for all peoples, hope for our salvation, hope for the world in need, hope to every one of us. This teaching of today connects deeply with the celebration of the Jubilee year, at time when we are called to renew our faith and look toward the future filled with promises. As we celebrate the Jubilee year of the hope, today's celebration, it gives us a new light to hope in Jesus Christ, because this Jubilee year of hope will end on 6th January next year, the celebration of the Epiphany of the Lord. In the first reading, my brothers and sisters, we hear a powerful message of hope. Arise, shine, for your light has come. Arise, shine, for your light has come. Simama, angaza. I don't know if you look to your neighbor who is sitting near to you, is he or she shining? Is he or she shining? Because today we are invited to shine. Shine. Angaza. Sasa utakuta umejikuja unaangalia vibaya. No, today you have to look diligently so that you may see the light of God in you. These words remind that In the midst of darkness, God's light is given to us, and we are supposed to be light. For the people of Israel, this was the promise that God will restore them after a time of suffering and exile. For the people of Israel was the restoration. For us is a new hope. For us who believe in Jesus is a new hope. It was a promise that God's presence will bring healing and joy. Healing to the people of Israel. Healing to us today who believe in Jesus Christ. The reading speaks of the nations coming to the light, the kings to the brightness of the dawn. Wanakuja kwenye mwanga wa asubuhi, mng'aro wa asubuhi, the brightness of dawn. This reflects the universe nature of God's salvation, showing that the light of Christ is for everyone, regardless of their background, race, and status. Uwe padri, uwe muumini wa kawaida, uwe una mkono, uwe una mguu, uwe unaumwa, uwe yoyote tu. The light of Christ is for everyone. Mwanga wa Kristo ni kwa ajili yetu sisi wote. In the gospel, we see the fulfillment of the promise of light. The Magi, who were Gentiles, came from far away to seek the newborn king. Yaani kitoto kidogo kilichozaliwa, a small child. Watu wanatoka huko, wanatoka na huko, wanakuja kwake. Kitoto kidogo, a small child, only a newborn, ndio amezaliwa. Wanakuja. They followed a star that led them to Jesus. These wise men symbolize all nations of the world coming to recognize Jesus as Savior. All nations. Hata wale Waislamu. Unajua hata Waislamu wanatudanganya danganya kidogo, anasema hamna Yesu hapa, lakini wanamtambua yeye ni Yesu. Huyu Yesu ni mkubwa sana. They recognize that Jesus is Savior. That's why they call Jesus as Isa. Isa. They recognize Isa as a Savior. I and you today, we are called to recognize Jesus as a Savior, Jesus as a King, Jesus as a royal priest to our life today. Their journey is one of hope. Hope that there is something greater in the world than earthly king and kingdoms. They recognize this king is greater than earthly king, than other kings in the world. His kingdom is greater than other kingdoms. When they saw the child Jesus, they were filled with joy and offered the gifts of gold, frankincense, and myrrh. They were filled of joy. Hilo ndilo nililotaka mjue leo. They were filled with joy and they offer sacrifice. They offer God, frankincense, and myrrh. They were filled with joy. I and you, are we filled with joy? These Magi were filled with joy when they see Jesus. And when you come to the church, like now you are in the church, are you filled with joy when you see the altar of God, the altar of Jesus? The altar which is in front of us is a symbol of Jesus present in us, present here. Are you filled with joy? Are you filled with joy? Bado huko kanisani unaanza kufikiria, leo nitakula nini Mungu wangu? Ile kazi yangu yo jana ile langu imepotea. Yani you have other thoughts.
You're supposed to be filled with joy. Wao walipofika wakamwona Yesu, walisahau mambo yote. Walisahau yote. Sijui yule alikuwa ananiambia ananipenda, anipendi tena. Walisahau hayo. Wakajawa na furaha. Furaha. That is what we are called today. To be filled with joy when we see Jesus. Huwa naangalia ninavyokomunisha. When I give the Holy Communion, someone is, unajua mimi huwa naangalia sana, mtanisamehe kwa sababu ukiwa umeshakuwa mwalimu una nini, utakuwa unaangalia vitu vingi. Sana kuja mwili wa Kristo, amina. Mwili wa amina. Christ is coming to you, but you are not filled with joy. You have to be filled with joy because you have seen Jesus the Lord. That's why we are invited today. As those Magi were filled with joy, we too, we are supposed to be filled with joy when we celebrate the mystery of our salvation. Hapa kanisani umejawa furaha. Kama umejawa furaha unaimba utukufu kwa Mungu juu, unaangalia madirisha. Ile pale sana. Utukufu kwa Mungu juu. Kumbe ni Mungu juu. Ile dirisha pale lina sanamu fulani. You have to be filled with joy when we celebrate the mystery of our salvation. Those Magi were filled with joy because they see Jesus, who is their salvation. And when we come from us, we have to be filled with joy because we celebrate the mystery of our salvation. Dear brothers and sisters, in the second reading, the Gentile, we heard that the Gentiles have become fellow heir, members of the same body, and sharer in the promise of Christ Jesus through the gospel. The Gentiles. Watu wa mataifa wamekuwa warithi wa ufalme wa Mungu. How about us? We are not Gentile. We are Christians. We are the members of the church. We are supposed to be more than those the Gentile. This is the message of the Epiphany. The light of Christ is for everyone, and in him we all share in the same promise of eternal life. We all share in the promise of eternal life. As we reflect on hope we have in Christ, let us also commit ourselves to spread his light to all we meet. Kila mtu utakayekutana naye amwone Yesu, aone hiyo furaha. Everyone we meet, we are supposed to show him or her the hope in Jesus Christ. In this way, we become part of the great mission of bringing the light of Christ to all nations, like those Magi, like those shepherds, bringing the light of Christ to all nations. Let us this Jubilee here be a time when we embrace the hope of the Epiphany of the Lord, knowing that God's light is shining for all to see. Mwanga wa Kristo unaangaza ili wote tuone. Is shining to all to see, in order all to see. Inawezekana kuna wengine hatuoni, hatuoni. May we always walk in that light, offering our hearts and our life to Jesus, the King of all. Offering our life, our hearts to Jesus, the King of all. Let us pray to each other so that this Epiphany of the Lord today may be a lesson to us to go and shine, to go and live the joyous life. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, tusimame sasa tuweze kuikiri imani yetu Katoliki. Na sadiki kwa Mungu mmoja, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe kubwa ndani ya kanisa la tokeo la Bwana, yaani Kristo Yesu anayetokea katika mioyo yetu. Tunapoadhimisha adhimisho hili, tunamwomba Kristo atokee kwenye maisha yetu tunapompelekea maombi yetu tukisema:
Prayers of the Faithful. Dear Lord, our hearts are filled with gratitude for the far you have brought us and the far we are going. Meet each of us at the point of our needs, and we will forever sing your goodness. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
For the departed souls, may they find rest in you, O Lord, and may perpetual light shine upon them. May their families and loved ones find peace and comfort in you, and may you fill the gap left. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
Loving Lord, bless all the children all over the world. Protect us, guide us to be better future citizens. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
Prayer of the Epiphany. O God, by the leading of a star you manifested your only Son to the peoples of the earth. Lead us, who know you now by faith, to your presence, where we may see your glory face to face. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
Prayers of the Faithful. Gracious Lord, we thank you today for this new year, 2025. It is by your grace we get to experience it. May your Spirit lead each one of us to find you in this new year. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
For those who are sick, lonely, discouraged, or oppressed, that they may be strengthened by God's help and aided by their friends. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
For the church, help us nourish the world with faith and hope. Bless us with unity and joy. We pray for our church, St. Robert, and all the Jumuiyas, that we may be an example of your discipleship. May our parish cultivate welcome, extend hospitality, and encourage the participation of people of all cultures, ethnicities, and backgrounds. Let us pray to the Lord.
Lord, hear our prayer. We also pray for Cecilia Karonji, the mother of Rosemary Karonji, Whose this Mass is offered, so that she may have eternal rest in heaven, and also she may embrace the glory of God the Father. We pray to the Lord. We pray for this family as they mourn for the departed of the Cecilia Karonji, so that they may find hope in this period. We pray to the Lord. We also pray for the prayers we hold in the silence of our hearts, for our needs and for the needs of those who have asked for our prayers. We pray to the Lord. God the Father, as we celebrate the Epiphany of our Lord Jesus Christ, we offer this prayer to you, and we ask you to grant them accordingly through Christ our Lord.
Sisi ndio mamajusi, sisi ndio mamajusi, twafuata nyota ya Mungu, nyota yetu yasema, nyota yetu yasema.
Kwa
Mtafute mfalme mkuu.
Kwa fumbo imani na divai hii tupate ushirika wa Ee Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa yetu na utolee magari sadaka za mkate na Tukuze Mungu
Tulipita Yerusalemu
Bwana Yerusalemu sadaka yetu kumbuka, ee Bwana.
Mfalme Herode.
Bwana umeonyeshe mataifa.
Katutuma Bethlehemu. Tunakuja kwa Yesu. Tunapita magoti yetu, tunaabudu kitoto, tunatoa zawadi zetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Ee Bwana, tunakuomba uvitazame kwa wema vipaji vya kanisa lako. Kwa njia hiyo havitolewi tena dhabihu, ubani na manemane, ila yule ambaye katika tunu hizo anatangazwa, anatolewa sadaka na kupokewa, yaani Yesu Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana leo wewe mwenyewe umefunuliwa umbo la wokovu wetu katika Kristo kuwa mwanga wa mataifa, alipotokea katika hali yetu yenye kufa, wewe ulitutengeneza katika hali mpya ya utukufu wake wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wako pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Hosana,
Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
Hosana, juu mbinguni, juu mbinguni, juu mbinguni.
Anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu, anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu.
Hosana,
Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni,
Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na tunakuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hii Dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki, ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja, kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Richardi na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, wakumbuke watumishi wako, hasa Cecilia Karonji tunayemwombea katika ibada hii, nao wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanakutolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ambapo mwanao pekee aliye wa milele pamoja nawe katika utukufu wako alitokea na kuonekana wazi katika mwili, akishiriki kweli ubinadamu wetu. Tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria Mtakatifu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni, Tadayo, Lino, Kleti, Clementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogon, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Bwana, tunakuomba ubariki sadaka hii kupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na iliyokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwana mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akiinua macho yake mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani yetu.
Yesu Kristo alikufa, fumbo kuu la imani. Yesu Kristo alifufuka, tutangaze
Ufufuko wake Bwana atakapokuja tena. Ufufuko wake Bwana
atakapokuja tena.
Kwa hiyo ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyu Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtukufu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema. Uipokee kama ulivyokubali kuipokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya baba yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtukufu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya Bwana kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako Cecilia Karonji waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi ee Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao wote waliopumzika katika Kristo. Na sisi watumishi wako wakosefu tunao tumaini ya wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane Stefano, Matia Barnaba, Agnes Alexander, Marcelino Petro, Felista Perpetua, Agata Lucia, Agnes Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Bwana mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako. Ee Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, ndugu zangu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Tutakiane amani ya Bwana.
Kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na milele. Apokee. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kadiri ya mapenzi ya Baba na kuitakasa kwa Roho Mtakatifu na upate kunipa uzima kwa njia ya Kristo Yesu Mungu na katika sala katika maovu yangu yote na katika Tazama, huyu ni Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ.
Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Yesu Mwokozi, kashuka chini kwetu, tukampokee. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Maumbo haya ni mwili wake Yesu, twakiri sote. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Body of Christ.
Yesu mpenzi, pokea moyo wangu na mimi wako. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ninakupenda kuliko nafsi yangu, Mwokozi wangu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Sala baada ya komunio. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wako Kristo yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru Sifa zako niimbe pamoja na watakatifu wako milele na milele.
nikusogelee.
Amina. Tusimame kwa wimbo wa shukurani.
Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra.
Nĩwatũtuma nĩgũwa kiugo gĩaku,
Thengiũ Ngai ũrotũgĩra.
Nĩwatũhonia na mwĩrĩ waku Ngai,
Thengiũ Ngai ũrotũgĩra.
Together.
Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa sikukuu ya Epifania. Tuombe. E Bwana, tunakusihi ututangulie daima na popote kwa nuru yako ya mbinguni, ili fumbo ulilotaka kutushirikisha tulitazame kwa macho safi na kulipokea kwa upendo unaostahili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Good afternoon, Church.
Good afternoon.
I'll be reading you the announcements this afternoon. So today is January 5th, and we are celebrating the Epiphany of the Lord. Thank you, Father, for the beautiful message you had for us today. We also thank for the choir, for the beautiful singing. We also thank St. Francis of Assisi for leading us, for animating the Mass. And we thank everyone else for coming. We would like to invite anyone here for the first time. If kama uko hapa mara ya kwanza, unaweza simama utuambie jina na kule umetoka, tafadhali. If you're here for the first time.
Hi, everyone. I'm Sheeta. Nice to be with you today. I'm from Haverhill.
Okay. I don't think we have anyone else. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana.
Abarikiwe, abarikiwe sana. Abarikiwe,
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana.
abarikiwe, abarikiwe sana.
Mwambie ajue, mwambie ajue, mwambie ajue Bwana Yesu anampenda na sisi twampenda. Karibu Shiro. So our Swahili Mass is at 12:30 p.m. for the month of January. Please note, so far we don't have scheduled combined Mass, but if anything changes, we'll update you. Also, if you'd like to attend the English Mass, we do have English Mass on Saturday at 4 p.m. and also Sunday at 10 a.m. The 2025 member registration is ongoing and kindly take time to fill out the form. So far, 49 members have registered. And as we all are aware, it is with profound sorrow that we announce the passing on of Cecilia Karonji, beloved mother of Rosemary Karonji, a member of KCCF Andover, St. Francis Jumuiya, CWA, and Choir. There will be a memorial service after Mass. Our condolences to you, Rosemary, and your entire family. And may God grant you peace at this time. Also, I do have a thank you note from Thank you note. This is from the family of Elijah Karanja Muiruri. They're saying thank you for your unwavering support, endless prayers, warm love, and for being a shoulder to lean on during this time of grief as we rest our brother and dad, Mr. Naftali Muiruri Karanja. May God bless you abundantly. I also have a card here. It's another thank you card. This, I read it as it is. Give thanks to the Lord, for he is good. Psalms 107, chapter 1. And a special thanks to you all for your support and prayers. May God bless you and meet you at the point of your needs. This is from Beth Karaoke and the entire Ndungu family. And this is in regards to the loss of father-in-law, grandfather, to Mama Wangari and the family. May God continue to give you peace at this time. Also, please note there will be no association meetings today because of the memorial. Again, there will be no association meetings today because of the memorial we have. So also a reminder to use the Cash App provided to make your Shepherd's Purse contribution. Look for $ KCCF Boston with the map of Kenya. Make sure you are sending your funds to the right account. If you or anyone need of help, kindly see your Jumuiya chair or our overall chair, Mr. Robert, to see ways you can be helped. Next Sunday Mass will be animated by St. Gabriel. Have a blessed Sunday and a blessed week ahead. Thank you.
Basi katika hii ibada tumemwombea Cecilia ambaye ni mama wa ndugu yetu, mwanajumuiya mwenzetu. Basi tusimame tutolee sala siku hii tunapofanya memorial. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Roho ya marehemu Cecilia Karonji ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Roho ya marehemu Cecilia Karonji ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Roho ya marehemu Cecilia Karonji ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu tupate baraka kuu ya tokeo la Bwana. Mungu aliyewaita toka gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu, apende kuwamiminia kwa hisani baraka yake na kuimarisha mioyo yenu katika imani, matumaini na mapendo. Na kwa vile ninyi mnafuata kwa imani Kristo ambaye leo amedhihirishwa ulimwenguni kwa nuru ing'aayo gizani, awafanye ninyi pia kuwa nuru kwa ndugu zenu. Baada ya kumaliza maisha yenu hapa duniani, awajalie kumfikia yeye ambaye mamajusi walimuona kwa furaha kuu baada ya kumtafuta wakiongozwa na nyota, yeye aliye mwanga kutoka kwa mwanga, Kristo Bwana wetu. Nanyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mkiadhimisha sherehe ya tokeo la Bwana, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha. Sasa mnatumwa kwenda kuishi Injili.